Duniani kuna watu wema, duniani kuna watu wenye furaha, duniani kuna watu wenye dhambi. Mungu huwaangalia watu katika namna mbili. Wanadamu huwafananisha watu kwa vimo, kwa urefu na kwa ufupi, kwa unene na kwa nini, wembamba, wawafananisha namna hiyo. Lakini Mungu anawatazama watu kwa namna mbili. Namna ya kwanza ni mwanadamu mtakatifu, namna ya pili ni mwanadamu mwenye dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kweli niwashukuru sana ninyi ambao mmekuja hapa na ambao mmekuja kututembelea. Tunawafurahia, tunatambua uwepo wenu. Ninyi ni watu wa muhimu sana. Na tunawapokea kwa mikono miwili kwamba karibuni sana, jisikieni vizuri kuwa pamoja na sisi. Jamani, tuwakaribisha wageni wote kwa makofi. Na Biblia inasema kwa kufanya hivyo wengine waliwakaribisha hata malaika. Na inawezekana wewe ni malaika wetu wa siku ya leo bila sisi kufahamu. Kwa hiyo karibu sana, jisikie vizuri, pokea amani kutoka kwa Bwana, moyo wako utawaliwe na amani ya Bwana. Wageni wenyeji wetu niwashukuru sana kwa kuwapokea wageni. Nimeona mashemasi wako makini kweli, wako makini. Kila anayeingia anapokelewa. Mungu awabariki sana. Kazi yenu haitakuwa bure mbele za Bwana. Mungu ataendelea kuwabariki. Na baada ya kusema hayo, karibu katika kipindi kizuri cha neno la Mungu. Ninaona pale mama Paulo, nimewasiliana naye tangu nilipoanza kuhubiri kwenye redio. Huyo mama yupo. Yupo kila wakati, yupo, analeta mahitaji yetu, anaomba pamoja na sisi, yupo. Alafu leo akasema kitu cha tofauti sana, akasema amehama kitanda siku ya Alhamisi, anakaa chumba kingine ili aombe pamoja na sisi.
Asisumbuliwe.
Haleluya.
Amen.
Kuna mama mmoja wa kule Endanacha anasema wakati yule mganga alipopiga simu akajieleza ni mganga wa kienyeji, anataka afanye kazi kama ninyi. Anasema mimi nilichukua jukumu la kuomba la kumdondosha chini apige chini. Anasema nilikuwa na nini?
Na alipiga chini.
Na vumilia pia. Akasema mchungaji, wakati ninyi mnaomba tulikuwa pamoja. Alipopiga mganga wa kienyeji akasema jamani, nataka na hiyo huduma mimi niipate, iwe watu wakija ninawaombea. Na anasema mimi nafanya kazi yangu ya kiganga, lakini namtegemea Mungu. Na kwa sababu namtegemea Mungu, naona niunganisheni basi na mimi nifanye kama ninyi. Maana Bwana Yesu asifiwe. Maana unapoomba hewani na unafanya maombi kwenye pipeline, alafu inaenda kuwapata watu, mganga akashangaa akasema hii inalipa kuliko. Nikamwambia sasa hujakosea. Nikamwambia alikuwepo mtu kama wewe anaitwa Simoni kwenye Biblia, na yeye alipoona kina Petro kina Filipo anahubiri akasema hiyo ina nguvu na hiyo ina akili, naomba nipeni. Akapeleka mpaka na pesa. Nikamwambia wewe sio wa kwanza, mwambie lakini unapata, alafu unafanya mambo haya kwenye pipeline, mambo yanafanyika. Akasema jamani, naomba nisaidieni, nimeanza uganga na miaka 3. Nikamwambia kwa nini miaka 3?
Umechelewa sana.
Mbona umechelewa sana? Maana uganga wa kwenu ni wa kuzaliwa, kabla hujazaliwa ulikuwa nayo, ukizaliwa unayo. Kwa nini umekaa? Akasema wazee hawajaniruhusu, wameniruhusu mwaka huu ni watatu. Mimi nikamwambia aha. Nikamwambia sasa hii ina akili sana. Ukipata hii, ukipata utakuwa umefanikiwa. Uko tayari upate? Akasema mchungaji, niko tayari. Nikamwambia sasa kama uko tayari, unafuatisha maneno haya, unampata mwenye nguvu hii. Ukishampata mwenye nguvu hii, tayari wewe ni mganga ambaye wanadamu wengine wote hawawezi kumsogelea. Akasema nakubali. Nikamwambia utafuatisha maneno nitakayosema? Akasema ndio. Nikamwambia anza. Nikamwambia Bwana Yesu, akasema Bwana Yesu, naja mbele zako, naja mbele. Huko hakuna shida. Mpaka akawa mwenye dhambi hakuna shida. Akakiri. Sasa mimi najua ni wapi namkamatia, wapi atakaa kwenye kona. Nikafika kwenye mizimu ya kwao, nikapiga mizimu ya kwao kule chini, nikasema sema, nakataa mizimu ya kwetu na uganga wa kwetu kwa jina la Yesu. Akasema nakataa mizimu, akapiga chini na masimu yake, akapotea. Potea. Tukamtafuta. Hamna. Uraza akasema huyo amepiga chini. Nikamwambia amepitiliza mpaka kuzimu, duniani hayuko sasa, hatutampata. Na hakupiga simu mpaka leo. Dada mmoja wa hapa akawa amepiga simu wa hapa hapa karibu. Akasema mchungaji, naomba mniombee. Na mimi nikapata ana mapepo kibao, ameshamiri mapepo. Nikamwambia wewe Kuna mtu atakaye kusaidia? Akasema hapana. Nikamwambia hapana, wewe hatukuombei, tulia, kesho mtafute mtu wa kusaidia, wewe utapata shida. Akasema hapana, niombeni, niombeni, niombeni. Nikamwambia sasa una mtoto hapa? Akasema hapana. Nikamwambia sasa uko kitandani, shuka chini, kaa kwenye sakafu. Akasema sawa. Tukamwombea, akiwa huko tukasikia akapiga chini simu. Hapoinuka jana nikiwa kwenye redio usiku ananipigia simu, mchungaji, naomba leo niombee, leo nina mtu. Nikamwambia jana nini kimetokea?
Amejitafuta, amejipata.
Nikasema jana nini kilitokea? Akasema mchungaji, saa umeanza kuomba, mimi nywele zilisimama, mwili ukaanza kutetemeka, sijui kilichotokea, kichwa kikawasha, sijui kilichotokea, nikapoteza ufahamu. Nimeamka katikati ya usiku wa manane, alafu ndio nikaogopa hata kupiga simu kwamba niombeni tena. Sasa leo nimemtafuta mtu. Haya ndio mambo ya pipeline. Kwenye pipeline haya mambo ndio yanatembea.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haya ndio mambo ambayo yanatembea. Sasa nani hataki hii injili ya aina hii isonge mbele? Hii hata kwa manabii haipo.
Haipo.
Manabii mpaka unywe mafuta, mpaka upake mafuta, mpaka unywe maji, alafu mapepo ya kuingia ndipo udondoke. Sisi kwenye pipeline, upepo tu ukivuma ukakupitia hapo, unakwenda na maji, mapepo yote yanaondoka kwa jina la Yesu. Na tumejinyenyekeza, tunamtafuta Bwana, tunataka sasa hivi, sio mpaka tuombe.
Amen.
Tunataka tukipita hivi mwenye pepo kama yuko anasema natoka, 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 kabla hatujamwambia toka, anasema natoka, ndio anaomba ruhusa atoke. Alafu tunamwambia usikimbie haraka, tuhojiane kwanza, utueleze umetoka wapi na kwa nini umekuja.
Kwa jina la Yesu. Ndio.
Tunamtafuta Bwana kwa kiwango hichi. Haya, wale prayer pipeline wasimame, wasimame. Wanataka kuwajua. Mama Paulo alisema nitawajua baadaye. Wasimame. Huyu ni mchungaji, huyu ni katibu wa kanisa pale, makamu mwenyekiti wa wanaume, alafu mmoja yuko wapi leo? Nani? Huyu hapa.